Leo tuko hapa katika bwawa la Julius Nyerere kwa ajili ya kutembelea eneo hili la bwawa, kuangalia shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa. Kama mnavyofahamu sasa, ndugu wa Tanzania wenzangu, ujenzi wa hili bwawa umefikia asilimia 99.55. Ni kwamba liko mwishoni kabisa katika ukamilikaji wake. Na kwa mazingira hayo katika eneo hili sasa ni kwamba tumeshaanza operations za uzalishaji umeme, lakini kuna kazi pia za kusimika mitambo na vifaa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kwa mashine ambazo hazijakamilika usimikaji wake. Na hivi tunavyoongea sasa, kama mnavyofahamu, tumeshaanza kuvuna umeme kutoka katika hili bwawa la Julius Nyerere. Tumeshakamilisha kabisa kwa asilimia 100 mashine namba 9, mashine namba 8, mashine namba 7, mashine namba 6 na mashine namba 5. Kwa wastani sasa tunavuna jumla ya megawati 1075 kutoka kwenye hili bwawa la Julius Nyerere. Kwa kimsingi bado tunaendelea na kuratibu kazi hizo, ufanyikaji wa hizo kazi, lakini pia tunaendelea kuratibu sasa usimamizi wa zile kazi ambazo zimekamilika ambazo kwa sasa zinatupa uzalishaji wa umeme. Nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo muda wote wametupa sapoti ya kutupa fedha na kutusaidia katika shughuli mbalimbali za huu mradi mpaka kufikia kiwango hiki tulichofanikiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru Wizara ya Nishati na viongozi wake wote, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Katibu Mkuu wa Wizara na viongozi wengine wa wizara kwa namna ambayo tumekuwa tukishirikiana nao mara zote kwa ajili ya kusimamia swala la utekelezaji wa mradi huu wa kuzalisha umeme wa bwawa la Julius Nyerere sambamba na miradi mingine mingi ya umeme ambayo inaendelea nchini. Baada ya hapo, niwashukuru na niwaahidi wa Tanzania wenzangu kwamba sisi kama viongozi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO tunasimamia kwa dhati na kwa umadhubuti mkubwa mradi huu wa Julius Nyerere kuhakikisha kwamba unakamilika na unaleta manufaa na tija ya kiuchumi na kijamii katika taifa letu la Tanzania.